Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na sifa ambazo anazipokea Harmonize hususan baada ya kuachia baadhi ya kazi ambazo tunaziona sasa hivi mtandaoni. Ni kwamba Harmonize bwana amekuwa na kaupepo fulani hivi ambacho sasa hivi tunaweza kusema kwamba Harmonize amekuwa kama vile ni kipenzi cha serikali au kipenzi cha viongozi wa serikali, politicians, wanasiasa, kutokana na kwamba Harmonize bwana imeonekana kabisa wazi dhahiri shahiri kuna kitu hapa tumekinotice kipya kabisa. Ni kwamba Harmonize alivyoachaga wimbo wake wa Nanusu. Nakumbuka ile ngoma ya mwanamke ni mtu na nusu, Tulia Ackson ambaye ni spika wa bunge la Tanzania alimpa pongezi personally. Yani alimtumia message WhatsApp akampongeza Harmonize kwa kazi nzuri ya ule wimbo alivyoutoa. Ni wimbo ambao umewa-inspire wanawake wengi hapa Tanzania katika kufanya kazi, kujituma, kupeleka taifa mbele, na ni kitu ambacho kiukweli kina relate na situation tulionayo sasa hivi. Inaonyesha jinsi gani ambavyo wanawake wamesimama imara. Tumemwona Tulia Ackson mwanamke lakini anaongoza bunge. Tumemwona Mheshimiwa Rais anaongoza nchi na anafanya kazi nzuri, which means kwamba ni jambo ambalo Harmonize ameli acknowledge na kutoa wimbo wa kuwadhihirishia uwezo ambao wako nao. So ni kitu kizuri sana tukamwona Mheshimiwa Tulia Ackson akiwa amempongeza Harmonize kwa wimbo wa Nanusu ambao Harmonize aliutoa wiki kadhaa zilizopita. Sasa this time around ni kwamba imetokea tena kiongozi mwingine wa serikali amempongeza tena Harmonize baada ya kutoa wimbo huu hapa tena mwingine ambao unakwenda kwa jina la Disconnect. Umeona bwana, huu ni wimbo wa vibe, lakini still kiongozi wa serikali ameamua kumpongeza Harmonize kwa kutoa ngoma hiyo. So ni jambo zuri na linaonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize anafuatiliwa na watu wakubwa tu hapa nchini, na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba mziki wa Bongo Flava umekuwa unapenya au unawagusa mpaka viongozi wa serikali. Hili ni jambo kubwa sana kwa sababu hapo awali inaonyesha mapinduzi fulani vya Bongo Flava ndani ya nchi ya Tanzania. So ni jambo zuri sana, lakini kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe mdau mtazamaji wa Trend TV, kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile hakikisha pia unakuwa karibu nasi, hakikisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunakutana nayo. So tukirudi kwenye point ni kwamba kuna kiongozi mwingine kama nilivyosema hapo awali, huyu ni kiongozi wa serikali ambaye anafahamika kwa jina la Mheshimiwa Hussein Bashe. Huyu bwana yeye anaitwa Hussein Mohamed Bashe. Huyu yeye ni kiongozi lakini pia vile vile ni waziri. Unaelewa eh? Huyu ni waziri wa kilimo. Huyu ni waziri wa kilimo hapa Tanzania bwana, lakini pia vile vile ni mtu ambaye watu wengi sana wanamfahamu, anafanya vitu vingi sana, anashirikiana na viongozi, analeta maendeleo kwenye upande wa kilimo, kwa sababu unajua bwana, kilimo ndo kama vile uti wa mgongo wa uchumi hapa Tanzania. Kibongo bongo hapa bado hatujafika hivyo kwenye upande wa viwanda, lakini kwenye kilimo alhamdulillah, mambo ni mazuri. Kwa hiyo kiongozi huyu, waziri huyu wa kilimo Hussein Bashe amempa pongezi Harmonize kwa wimbo ambao ameutoa ambao amefanya na Marioo ambao unafahamika kwa jina la Disconnect. Umeona bwana? So kupitia ukurasa wake wa Instagram, unaelewa bwana, hapa viongozi wetu bwana wako very active pia, wanaenda na wakati, wanajua thamani na mchango wa mitandao ya kijamii katika kufikisha ujumbe na kuonyesha kazi ambazo wanazifanya kwa jamii. Basi moja kwa moja Mheshimiwa Hussein Bashe naye pia ni moja kati ya watumiaji wa mtandao wa Instagram, amempongeza Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hii imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana huko mitandaoni siku hii ya leo, ambapo kuna page tofauti tofauti hapa zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa bwana, kuna page wameandika kwamba waziri wa kilimo Tanzania Mheshimiwa Hussein Bashe ameonyesha kuikubali ngoma mpya ya Harmonize ambayo ameshirikiana na Marioo ambayo imetoka siku chache tu zilizopita. Sasa hivi ngoma ni kama vile ina siku 3 au 4, lakini tayari imeshakuwa na impact kubwa kiasi hiki. So akaendelea hapa kuandika kwamba ngoma hiyo inafahamika kwa jina la Disconnect. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameshare dance video ya wimbo huo na pia vile vile akaandika maneno yafuatayo: Konde, asante, asante kwa hii.
Ameandika kwa Kiingereza. Ngoja kwanza nikusomee kwa Kiingereza alafu kisha nitakusomea kwa Kiswahili. Mheshimiwa Hussein Bashe kupitia ukurasa wake wa Twitter ameposti video ya dance video ya wimbo huu wa Harmonize unaitwa Disconnect ambao ameshirikiana na Marioo, kisha akaandika pale chini kwamba Konde, thank you for this. Disconnecting sometimes is healthy. Narudia, Konde, thank you for this. Disconnecting sometimes is healthy. Akiwa anamaanisha kwamba Harmonize na kushukuru kwa hili, disconnect wakati mwingine ni nzuri kwa afya. Yaani kudisconnect baadhi ya vitu. Kudisconnect ni kama vile kuacha baadhi ya vitu, kuacha vipite. Kama we ni mtumiaji sana wa mitandao, unaweza ukaacha kidogo kwa muda, una disconnect na social media kidogo, una have fun na mambo mengine, unakutana na marafiki, familia na nini, mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha afya. Ndio hicho kitu ambacho hapa mheshimiwa alikuwa anamaanisha. Kwa hiyo huu wimbo umeinspire upande huo. Kwa hiyo kuna watu walikuwa hawajaelewa, lakini disconnect ni kama vile kuweka pause au kuacha vitu kwanza kwa muda, ufocus na vitu vingine. Ndio maana wanasema kwamba disconnect. So hiyo ndo theme au ndo dhamira ya huu wimbo. Kwa hiyo waziri wa kilimo bwana amemshukuru Harmonize kwa kutoa nyimbo hiyo kwa jinsi ambavyo yeye ameielewa, ameona kwamba ni kitu ambacho ameinspire jambo ambalo ni zuri kwa afya. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu hapa wamekuja hapa wameweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa ameandika kwamba Mungu ni mwema, wimbo huu ukawe ukombozi kwa wanaoumizwa na vitu ambavyo vinawasumbua kwenye maisha yao. Kwa mtu mwingine anasema bwana Konde ni namba moja kwa kweli hapa Tanzania. Kwa mtu anasema da bwana huyu jamaa anafanya vizuri mpaka viongozi wanaona. Kwa mtu anasema bwana Konde Gang for everybody. Bwana hii ngoma ni kubwa. Kwa mtu anasema bwana hii Disconnect imekuwa ni kama national anthem, yani kama wimbo wa taifa. Kwa mtu bwana ameandika kwamba haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba Konde bwana ngoma zake zinapenya kweli kweli hapa Bongo ni shida. Comment ni nyingi kweli kweli, watu wamekuja kusupport maneno ya Mheshimiwa Bashe, waziri wa kilimo hapa Tanzania. Okay, mtu mwingine amesema kwamba bwana mambo hii si kwa ubaya, imependeza kwa kweli. Kwa mtu bwana haya, mpaka viongozi wameikubali hii ngoma kweli, hii ngoma ni kali. Huyu ni bidada hapa amekuja amecomment. So hizo ni comment ambazo tumekutana nazo siku hii ya leo baada ya waziri wa kilimo kuja kuzungumza hayo aliyozungumza. So ukiwa kama mdau, una kipi cha kusema? Unahisi kwa nini ngoma za Konde zimekuwa zinakubalika sana mpaka na viongozi wa serikali? Bwana, ni jambo zuri. Na pia kama una maoni yoyote unaweza ukatuambia hapo chini katika ukurasa, katika comment section, na sisi pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Umeona bwana eh? Kwa cha msingi zaidi ni wewe kuweka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.